Katibu Tawala Mkoa wa Morogoro Daktari Musa Ali Musa ameitaka Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kuhakikisha juhudi wanazozifanya za kuhifadhi vyanzo vya maji zinakwenda sambamba na kuwainua wananchi kiuchumi walio pembezoni mwa vyanzo hivyo. Amesema hayo Juni 20 mwaka huu wa 2024 wakati akifungua mafunzo ya siku mbili ya maadili kwa management na watumishi wa bodi hiyo yanayofanyika mjini Morogoro. Hii ni Rindimo Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Bonde kama bonde na taasisi nyingine zinazohusiana na maji wana kazi kubwa ndani ya kutunza mazingira yaliyokuwemo ndani ya Morogoro. Sasa mipango yao ya kutunza ukweli inatakiwa iwe yenye uhakika, isiwe mipango ya kubabaisha au ya kubahatisha. Mipango ya kupanda miti, serikali imetuambia tupande miti, sawa, miti mingi tumepanda, lakini ukihesabu hiyo iliyopandwa pengine nusu na robo yake haipo. Tumelitolea mfano lile hapo tunapopanda miti sana kwenye bwawa la Mindu, imekuwa kama ndio sehemu ambayo kila siku kila anayetaka kupanda miti twendeni wapi? Bwawa la Mindu. Lakini ukienda ukaiangalia ile miti ifanye nini? Haipo. Kisa kwa sababu hatukuchagua aina ya mti ambao unaotakiwa tupande. Kwa hivyo kuna suala zima la kuona tunapanda miti, lakini tunachagua mpaka miti ile tunayoipanda ambayo inaweza ikawatoa watu wetu, ikawasaidia watu wetu katika kupata kipato cha kila siku. Tukipanda michikichi kwa mfano, tutavuna chikichi kwa kipindi kifupi tu, na watu wetu watapata chikichi, watauza chikichi, watatoa mafuta ya nini? Ya chikichi, watafanya chakula cha wanyama kutokana na chikichi na vitu vingine. Ni fedha hiyo. Tukipanda mikarafuu manake ni fedha. Tumekumbusha yule, ukiwa na mikarafuu 40 tu ambayo inaingia katika heka moja ni milioni 19 mpaka 13. Hizo tayari zinatosha mtu au familia kuitoa katika janga la nini? La umasikini. Kwa hivyo mipango tunayoipanga, tunachokifanya popote tulipo, ni lazima tuhusishe na suala la kuwatoa watu wetu katika suala la nini? La umasikini. Tukishindwa kufanya hivyo, matokeo yake tutafanya vitu vingi, lakini vitakuwa haviwezi kutusaidia kwa kiwango kile tunachotaka kitusaidie.
Mkurugenzi Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu Mhandisi Elbariki Mmasi amesema tayari wamekwisha anza utekelezaji na mpaka sasa wameshagawa miche ya karafuu 5,000 huku mpango wa mwaka ujao ni kugawa miche 20,000.
Mpaka tunavyoongea hivi sasa tumeshapanda miti 5,000 ya mikarafuu. Hii tulilipokea na tunalitekeleza sasa. Tunakiri kwamba tumekuwa na programu ya upandaji wa miti, lakini idea hii ya kupanda miti ambayo ni chachu kwa wananchi wanaoishi karibu na vyanzo vya maji tumeichukua na tunaitekeleza kwa wakati. Tumeendelea kushirikiana na ofisi mbalimbali zikiwemo za mikoa, wilaya na wenzetu pia wa RUWASA wamekuwa na mchango mkubwa kutoa elimu, kwa sababu eneo kubwa ni kuhakikisha watu wanaelewa waishi vipi na maeneo ya vyanzo vya maji. Pia ongezeko la mahitaji ya maji, ongezeko la ukuaji wa kiuchumi nao imekuwa tunakinzana nayo kuhakikisha kwamba ongezeko lao basi halitaleta uharibifu kwenye vyanzo vyetu vya maji. Kwa hiyo kwa wastani hali ya vyanzo vyetu vya maji viko katika hali ya wastani, kwa maana ya hatuko chini na wala hatuko juu, na bado malengo yetu hayajatimia. Natamani malengo yetu mpaka tunafika 2030 maeneo mengi yao yamekuwa na uhifadhi. Na pia tumeendelea kutangaza, ukiona eneo hili lina ubora mkubwa sana, tunatangaza kwamba ni eneo tengefu, tunawalipa fidia watu wengine wanakaa wanayaacha kwa mustakabali mkubwa wa kitaifa, sababu utunzaji wa vyanzo maji na faida ya chanzo cha maji sio kwa ajili ya taasisi kwa maana bonde, ni kwa ajili ya Watanzania wote. Tunachokisimamia ni kuangalia afya ya Watanzania kiujumla.
Naye kaimu meneja wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Morogoro, Mhandisi Sospeter Rutonja amesema wanaendelea kushirikiana na bonde kuhakikisha wananchi wote waishio vijijini wanapata maji safi na salama.
Mheshimiwa Rais ametupatia fedha Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila jimbo lililoko maeneo ya pembezoni, maeneo ya vijijini. Kwa mkoa wa Morogoro tuna majimbo 10 yaliyoko vijijini. Kila jimbo tutaenda kuchimba visima 10 ili kuhakikisha maeneo ambayo yote ambayo hayana maji tuyafikie. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na bonde la Wami Ruvu tayari tumeshafanya utafiti na tumebaini maeneo yote ambayo hayakuwa na maji na sasa hivi tumeshapata points za kuchimba. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi na yenyewe tunaenda kuyafikia. Lengo lote hili ni kutekeleza maelekezo ya serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kwa asilimia tulizonazo sisi kama upande wa vijijini tunatakiwa kufikia mwaka 2025 tuwe tumefikia asilimia 85. Kwa hiyo kwa mikakati hii ambayo tunaenda nayo na miradi ambayo tunayo inayoendelea na miradi mipya ambayo inaenda kutekelezwa kwa mwaka unaokuja 24 25 na miradi ambayo tulikuwa tunaendelea nayo ambayo tunatarajia kufikia Desemba ya mwaka huu 2024 ikamilike. Tunatarajia mpaka kufikia Desemba 2025 kwa maeneo ya vijijini tutakuwa tumefikia asilimia 91. Kwa hiyo hali ya upatikanaji wa maji itaenda kuimarika zaidi kwa kushirikiana na wenzetu. Tunajua tunafanya kazi pamoja na watu wa bonde. Sisi ni wanufaika wakubwa wa huduma za bonde. Bila kuwepo kwa mabonde na usimamizi unaofanywa na mabonde, sisi huduma yetu itakuwa ni sio nzuri, kwa sababu wananchi walio wengi wanahitaji maji, lakini walioko kwenye vyanzo vya maji wao hitajio lao kubwa ni kufanya kilimo na shughuli za kibinadamu kwenye yale maeneo ambayo sisi maeneo mengi tunategemea kuwafikishia maji wananchi wa mbali ambao wanaishi nje ya eneo ambalo vyanzo vya maji vipo. Kwa hiyo shughuli hii wanaifanya kwa ufanisi mzuri, na sisi ni miongoni mwa taasisi au katika sekta tunao enjoy sana huduma inayotolewa na watu wa bonde.
Hii ni Rindimo Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.